Hello, habari. Kwa majina yangu mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa mitishamba mbalimbali pamoja na tiba za asili na pamoja na masuala mazima ya dawa za asili pamoja na dawa za mivuto na dawa za biashara pamoja na dawa zozote zile ambazo zinahusiana na masuala mazima ya tiba ya asili. Namshukuru Mungu si jambo. Tumeonana tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki. Ninakuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata tiba zangu ambazo naendelea kuzifundisha katika chaneli hii. Tunaendelea na madarasa na pia leo nitaenda kuongelea kitu kizuri sana ambacho hicho kitu kitakufundisha wewe namna kuepukana na masuala mazima ya kulogwa na kufanyiziwa uchawi na wachawi. Kama wewe utaepuka tabia hizi ambazo nitaenda kukuelezea hapa, basi mchawi atakuogopa na atakuchukia. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na tiba za asili au swala zima la kucheza na akili ya mchawi. Wachawi wengi wanapenda mtu akuone unaharibikiwa, unafanya vitu vibaya, umeanguka, umefeli, umeumwa. Kwa hiyo mchawi siku zote anapenda vitu vibaya, hapendi vitu vizuri. Akiona unafanya vitu vizuri, hatapendezwa nacho. Mchawi siku zote anapenda vitu vibaya. Kwa hiyo naenda kukuelezea tabia hizi za kuepuka. Tabia hizi ambazo wachawi wanazipenda. Ukiwa nazo au ukizifanya au akisikia uko na kitu hiki au na tabia hii, basi atapata nafasi ya kucheza na wewe vizuri katika elementi zako nne. Tabia ambazo za kuepuka ili usiendelee kurogwa ni tabia hizi. Kama wewe unapenda sana ulevi, ni mlevi kupindukia, basi nakuambia unampa nafasi mtu mbaya, mshirikina au shetani kuendelea kukuharibia maisha yako. Kama wewe ni mwizi, kama wewe unapenda udokozi, kama wewe unapenda ni muongo, kama unapenda tamaa sana, unatamani vitu vya watu, kila kitu kikipita kisikupite, ni mtu wa tamaa sana. Tabia hizi zote ambazo nimekutajia hapo, unatengeneza nafasi ya mchawi kukuja kukuroga na kuendelea kukutengenezea uchawi katika mwili wako. Kwa sababu siku zote mtu mbaya huwa anasubiri ufanye kitu kibaya. Mbaya siku zote huwa anasubiri asikie wewe una tabia fulani au umefanya kitu fulani, ili na yeye aongeze apate nafasi ya kufanyaje, ya kukuingilia vizuri. Kwa hivyo nakuomba uepuke hizi tabia. Kama una tabia hizi, basi kumbuka kwamba hata utumie dawa za aina gani, hata utumie mitishamba ya aina gani, hata ufanyeje, uende kanisani ukafanye maombi, kama hautaacha hizi tabia, kama hautaacha, basi nakwambia utaendelea kufanyiziwa ubaya na watu, utaendelea kuongelewa, utaendelea kuongezewa mashida. Kama ni njaa basi itazidi. Na ndo maana kama nyumbani una mgonjwa, mgonjwa anaumwa, yuko mahututi, mimi toka nimekuwa katika jamii yetu, mtu kama anaumwa ukienda kumuona au ukiuliza habari zake, mtu atakwambia anaendelea vizuri au hayupo. Kwa sababu mchawi ni yule mtu ambaye anakufahamu wewe na yuko karibu na wewe. Kwa hiyo anajua taarifa zako vizuri. Kama wewe una taarifa zako ni mbaya, basi anapozidi kuzipata zile taarifa, ndipo anazidi kukuongezea shida na matatizo. Kama ni ulevi utalewa sana, kama ni uwizi basi utaendelea kuiba mpaka wakuue. Kama wewe ni muuni, unapenda tabia za umalaya sana, basi atakuongezea na utazidisha. Yaani unaona kama sifa, yaani wewe unaona kama ni kitu kizuri, kumbe Kuna mkono wa mtu unafanya kazi, kuna shetani yuko ndani yako wewe anafanya kazi bila wewe kujua. Kwa hiyo kuna tabia ukizifanya ndipo unapozidi kuharibikiwa. Acha tabia hizi. Kama hautaacha basi kumbuka utaendelea kulogwa, utaendelea kulalamika maisha ni magumu, kwa sababu tayari unatoa siri. Unatoa siri uliokuwa nayo wewe ya kuharibikiwa. Unampa mtu nafasi ya kuendelea kufanyaje? Kufanyia wewe ubaya. Kwa hivyo nakwambia hizi tabia ziache, zitaendelea kukutengenezea uchawi ndani ya mwili, ndani ya maisha yako. Uchawi hautakuacha, shetani ataendelea kukufuata. Acha hizi tabia. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaenda msikitini, haijalishi uko wapi. Kama hizi tabia hautaziacha kamwe, basi kumbuka wewe maisha yako yataendelea kuwa vile vile. Kwa hivyo hizi ndo tabia ambazo nimekuelekeza hapo za kuacha ili usiendelee kumpa nafasi mchawi ya kukufanyia ubaya. Umeona? Kwa hivyo nakuomba ushare hii video na wengine waweze kupata hili somo. Na hili somo na imani wengi watafunguka akili na wengi wataweza kufanyaje? Kuacha. Ulicho nacho baki nacho, usimuonyeshe mtu wa nje. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kizuri baki nacho. Kama ni kibaya basi kumbuka macho ya watu wakiyaona basi wale watu wabaya ni watu wa karibu yako, wataendelea kukufanyia hivyo. Tutaonana katika video nyingine. Ikiwa unahitaji dawa za mivuto, dawa za mapenzi, malimbwata, unataka azima za biashara, basi usisite kubonyeza alama kujumlisha 255787232081. Hiyo ni namba ya WhatsApp, au unaweza ukanipigia kawaida tukazungumza. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp na ukazungumza shida yako na nikakushauri. Kama inawezekana kutatuka basi nitakusaidia. Kwa hivyo tutaonana katika video nyingine.